Tuelekee huko Zimbabwe ambako huku uchumi wa Zimbabwe ukiwa bado umedorora, biashara nyingi zinakataa kupokea fedha ya ndani ya nchi hiyo na badala yake zinachukua dola ya Marekani tu, hali inayozusha wasiwasi kwa watu wengi. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Columbus Mavunga anatuarifu zaidi kutoka Harare na Patrick Nduwimana anasoma taarifa yake.
Wafanyabiashara wa Zimbabwe kama duka hili la vipuri vya magari wanakataa kupokea fedha ya Zimbabwe ambayo inaendelea kupoteza thamani katika nchi yenye uchumi uliodorora. Badala yake wanapokea dola ya Kimarekani ili kuepuka mfumuko mkubwa wa bei. Bidhaa nyingi za Zimbabwe zinaagizwa kutoka nje na biashara zinahitaji fedha za kigeni ili kuagiza bidhaa hizo. Lakini sarafu ya Zimbabwe inayojulikana kama hati za malipo haikubaliki nje ya nchi. Mmiliki wa duka hili anataka serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa kuachana kabisa na fedha ya ndani na kutumia dola ya Marekani.
Chakutoita kuti chatingatoshuvira kuti dai takati
Tunatamani bidhaa ziuzwe kwa dola ya Kimarekani tu kwa sababu ndiyo tunatumia tukienda katika maeneo kama vile Dubai, na sio hati za malipo, ili kuagiza bidhaa zaidi na kudumu katika biashara.
tengeswa nemaUS so that
Pia katika baadhi ya idara za serikali ya Zimbabwe wameanza kudai malipo kwa kutumia dola ya Marekani kama sehemu ya juhudi za kujilinda dhidi ya kushuka kwa thamani ya hati za malipo. Zimbabwe awali iliachana na dola yake zaidi ya muongo mmoja uliopita wakati kulipotokea mfumuko mkubwa wa bei na kushuka kwa thamani ya fedha yake. Randi ya Afrika Kusini na paundi ya Uingereza pia zinakubalika, lakini ni vigumu kuzipata. Wakati huo huo, mafuta bado yana upungufu mkubwa nchini Zimbabwe, wakati serikali ya Mnangagwa inaendelea kudhibiti bei yake. Baadhi ya makampuni yameamua kuuza kwa kutumia dola ya Marekani pekee. Mamlaka ya kudhibiti nishati nchini Zimbabwe inasema inaruhusu makampuni pekee yanayoagiza mafuta moja kwa moja kutoka nje kufanya biashara kwa kutumia dola ya Marekani, wakati Benki Kuu ya Zimbabwe inalipa fedha za kigeni kwa mafuta mengi yanayoagizwa nje ya nchi.
We require documentation. If
Tunahitaji nyaraka, na ikiwa umezipata kupitia Benki Kuu ya Zimbabwe, basi utashindwa kutupatia nyaraka. Kwa hiyo tutachukua hatua muhimu.
Mapema wiki hii waziri wa nishati wa Zimbabwe alisema vituo kadhaa vya mafuta vimechukuliwa hatua kwa kufanya biashara kwa kutumia dola ya Marekani wakati vinatakiwa kukubali fedha ya ndani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington DC.